Baada ya kupata maoni ya wananchi, nikasema sasa si vyema nibaki na maoni ya wananchi, nikapiga hodi kwenye ofisi za Mtoni Sabasaba, kata Mtoni, kupata walau nisikie chochote kutoka kwa mwenyekiti wa serikali hiyo kuhusiana na swala zima lililotolewa utabiri na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA kuhusiana na swala zima la mvua. Nipate walau maoni ya mwenyekiti kuhusiana na swala hilo. Mwenyekiti, habari yako?
Nzuri. Kwa majina naitwa Selemani Rashidi Kibwasali, ni mwenyekiti wa mtaa wa Sabasaba kata ya Mtoni. Kusema ukweli, bado tunaishukuru mamlaka ya hali ya hewa kwa mara kadhaa kututahadharisha na taarifa mbalimbali ambazo zinahusu utabiri wa hali ya hewa. Lakini umesema umepita kwenye mtaa, sisi kama serikali huwa tunajaribu kuwahimiza wananchi wetu kutokana na mazingira yao wanaishi. Unajua mtaa huu ni mtaa ambao ni mtaa mama. Katika mitaa sita ambayo imezaliwa, mitaa mitatu imetoka, mitaa miwili imetoka kwenye mtaa huu wa Sabasaba. Lakini kwa swala la hali ya hewa, kwanza mazingira ndio jambo muhimu. Hivi karibuni tulipata mradi wa DMDP ambao unahusisha mifereji ya barabara ambayo inapeleka maji kwenda baharini. Lakini kutokana na mazingira yetu sisi ni squatter area na aina za nyumba ambazo zilizokuwepo, mara nyingi yamekuwa yakitokea majanga hasa wakati wa mvua kubwa. Lakini vile vile kunakuwa na tabu ya mtu kutoka labda nyumbani kwa baadhi ya mitaa kwenda labda kwenye kituo cha basi au kwenda sokoni labda mpaka mvua iishe. Lakini pia kutokana na hali ya uchumi wa wananchi ambao walikuelezea, asilimia karibia kubwa nyumba nyingi ni za muda mrefu. Kwa hiyo inapotokea umekuja upepo mkali, basi utakuta maafa yanatokea, labda paa linaizuka. Hii ishatokea kama mara mbili, kuna nyumba kama mbili tatu hivi iliwahi kutokea hivyo. Lakini mafuriko yale ya maji kuingia ndani, na maji yanapoingia ndani huwa tunawatahadharisha wajaribu kusafisha mazingira yao na kutengeneza zile njia ambazo za asili za maji, wasizuie, wasijenge ukuta, wasizibe vichochoro, ili maji yanapokuja yaweze kutembea kwenda kwenye mifereji mikubwa. Lakini changamoto kubwa ambayo ikija matukio kama hayo, hali ya hewa, labda mvua kubwa, kunakuwa na msababisho wa magonjwa ya mlipuko, hasa maeneo ya soko. Unajua maeneo ya soko huwa tunayasimamia, lakini asilimia wafanyabiashara sio kama wote ni waaminifu. Kuna wafanyabiashara wa samaki, kuna mamalishe, kuna nani. Ile mifereji ya barabara kazi yake ni kutiisha maji yale ya mvua. Lakini mara nyingi utakuta mwananchi hata kwenye mitaa tulizopata hizo barabara tatu na wananchi kwenye makazi yao vile vile, kuna wengine walikuwa wanatiririsha mpaka maji machafu. Maji mtu anaogea chooni yale yanaingia kwenye mfereji. Labda mamalishe anapika yuko barabarani anaingia kwenye mfereji. Lakini kama kamati ya mtaa tuna kamati yetu ya mazingira, tumekuwa tukipitia kwenye mitaa, tunawapa elimu wananchi. Lakini kwenye masoko vile vile tunahusiana na viongozi wale wa masoko, tunajaribu kuelimisha hii dhana ya usafi wa mazingira na maeneo yao ya biashara. Lakini mimi kama mwenyekiti kwa kweli katika kipindi changu nimejitahidi sana kusimamia mazingira na nimejitahidi kutoa taarifa hasa kwenye vikao. Natumia sana mabalozi wa shina wale ambao ni mabalozi na mabalozi 18 katika mtaa wangu. Kwa hiyo wanawasiliana nao ninapotokea janga lolote, kitu chochote kile cha serikali ambacho kinatokea, taarifa watu wanaipata kupitia kwa wajumbe wao. Tunaweka posters kwenye mitaa, kama hii tangazo limetoka hivi karibuni, kwa hiyo tupo mbioni. Leo hapa ulipofika tuna kikao cha kamati ya mtaa kuhusiana na masuala mbalimbali ya usafi wa mwisho wa mwezi na mazingira. Tunakagua leo hii. Kama unaona mtendaji yuko ofisini na wajumbe wangu wengine wanafika, imekuwa ni bahati kubwa sana. Kupitia chombo hichi nawahimiza wananchi sasa kuchukua tahadhari zile zote ambazo serikali imezitoa kupitia mamlaka ya hali ya hewa.
Nikushukuru sana mwenyekiti, lakini tubaki hapo kwenye swali moja la muhimu. Ukizungumzia Dar es Salaam unaweza usiache kuzungumzia Sabasaba ambayo ni eneo lenye watu wengi zaidi.
Ndio. Ndio.
Lakini watu hawa wamekuwa wakisema kwamba kutokana na hali ya kiuchumi wanashindwa kufuata zile taratibu za mamlaka ya hali ya hewa Tanzania kuhusiana na sakata nzima la mvua. Wewe kama mwenyekiti wao na wanakuamini haswa, je, unawaambia nini wananchi wako?
Kusema ukweli, swala la hali ya kiuchumi ni swala mtambuka. Si kwa vile labda Sabasaba ndio mtaa mkubwa basi una watu wengi basi hali ya uchumi itakuwa nzuri. Mimi nazidi kuwashauri.
Hapa tupo duniani kwa ajili ya kupambana na kila mtu anapambana kwa aina vile ambavyo anavyoweza. Kuna mwingine ameajiriwa, kuna mwingine mfanya biashara. Mimi nawasihi tuendelee kufanya kazi kama serikali inavyotutaka, lakini mimi naamini kabisa kuna baadhi ya vitu vitapungua, kwanza kutokana na sensa hii iliyopita. Kipindi cha nyuma wakazi wangu tulikuwa tunasema tuko 15,572, lakini sasa hivi baada ya sensa mimi naamini mambo yatakuwa mazuri, kwa sababu hata zile huduma za kijamii walizokuwa wanazifuata mbali, utakuta serikali kupitia baraza la madiwani watapanga vitu mbalimbali vya maendeleo ili kurahisisha na kuwawezesha wananchi wangu wawe katika hali nzuri ya kiuchumi. Lakini najua kwamba katika mtaa wangu tuna vikundi vya vijana, tuna wafanyabiashara ndogo ndogo, kuna wafanyabiashara.